Vitendo vyako. Vitendo vyako haviambatani na yale maneno ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kama tunakuja hapa, tuwe Wakristo wa kweli. Anza kujikiri nafsi yako wewe mwenyewe. Useme mimi naenda kanisani, siendi kuonekana, ninaenda kumwabudu yule Yesu Kristo aliye juu mbinguni.
Amen.
Na nataka matendo yangu yafanye nini? Yampendeze. Unasikia? So hata kama wewe ni kijana unakuja hapa, kama wewe ni mama unakuja hapa, unakuja kupoteza muda wako bure. Kwa hiyo hata hizi sacrifice zingine tunatoa hapa, tunatoa tu kuongeza fungu, tunatoa tu kuongeza idadi, lakini ile fungu ya kweli ni ile ambayo mtu mwenyewe amejinyenyekeza na anaendelea kutenda matendo ya Mungu.
Yes. Amen.
Kubarikiwa si kwamba ati unabarikiwa tu kwa sababu unajua, tuache hii notion ya kuwa unaambiwa lazima utoe fungu la 10 hapa. Ndio unatoa kwa sababu unataka kumfanya Baba Emmanuel ajue kwamba unatoa fungu la 10. Mimi nakwambia ukweli asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu mwenyewe ana sababu ya kuwa mimi niwe hapa.
Yes. Amen.
Hata sasa hivi pengine ningekuwa nimekufa, lakini Mungu mwenyewe akanisimamisha hapa nije nihubiri.
Amen.
Nakwambia ule ukweli, hata ukatoa maelfu na maelfu, lakini kama umpendezi Mungu hakuna chochote unapata.
Yes. Amen.
Wewe unakuwa tu kama debe tupu.
Amen. Yes.
Unajua kule kwetu wao wanasema kuna nyimbo wao inasema wanasemaje? Gariche gakule amwenga na ngano. Yaani yale magugu na ngano yawekwa pamoja. Kwa hivyo hapa kuna magugu na kuna ngano. Sasa wewe jiulize wewe mwenyewe kama wewe ni magugu ama wewe ni ngano. Amen.
Amen.
So kumjua Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Sisi tutafakari neno la Mungu kiukweli. Na wacha Mungu na Roho Mtakatifu wake akaweze kutudumisha katika huu wokovu.
Amen.
Na tumjue Mungu kabisa kupitia huu Roho Mtakatifu, na atatuongoza, na hata matendo yetu yatakuwa ni yale matendo ya kumpendeza Mungu. Twende pointi ya 4, kumjua Mungu kupitia maombi na ushirika naye. Kumjua Mungu kupitia maombi na ushirika naye. Yeremia 33 mstari wa 3.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari mdogo wa 3. Maandiko yanasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Naam.
Amen.
Tusomee pia, nisomee Zaburi 145 mstari ule wa 18.
Zaburi 145 mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema hivi: Bwana yu karibu na wote wamwitao kwa uaminifu.
Amen.
Amen.
So kumjua Mungu kupitia maombi na ushirika naye.
Yes.
So tutajuaje kumjua Mungu? Wakati tunapoomba, wakati tunapofanya ushirika na yeye, ndio tunamjua huyu Mungu. Na pia tunadumisha wokovu wetu sisi na yule Mungu. So hakuna venye wewe utamjua Mungu kama wewe hupitii maombi. Kwa hivyo lazima tuwe tunaomba, na si kuomba tu, tulitafakari hili neno na pia tuwe na ushirika na yeye.
Yes. Amen.
Maombi haya unaweza fanya asubuhi, mchana na usiku, as long as wewe uko na ushirika na yeye.
Yes.
So maombi ni kitu muhimu ambacho kitakufanya wewe kumjua Mungu. So kwa wale wenye ambao hamna zake.
Amen.
Amen. So nimesema bila kuomba na kuwa na ushirika na Mungu hakuna vile vile utakavyokuwa unamjua Mungu.
Yes.
So ni tuombe, na kupitia huo ushirika na yeye tutakuwa tunamjua yeye Mungu.
Amen.
Tuende pointi ya 5, kumjua Mungu kupitia uumbaji. Kumjua Mungu kupitia uumbaji. Ningependa unisomee Zaburi 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema hivi: mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mstari wa pili, mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Amen.
Alafu nisomee Warumi 1 mstari ule wa 20.
Kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari mdogo wa 20, maandiko yanasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana, Na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Amen.
Amen. So kumjua Mungu kupitia uumbaji. Unajua sometimes unaweza different na sisi binadamu. You can imagine venye ukipita pale bridge, hapa Nyali bridge, ingekuwaje? Lakini hakuna hata siku unless hizi matukio na ndani watu tunazisikia huko nje. Unasikia kwamba watu wamekuwa swept na maji. Lakini Mungu aliumba hii dunia perfectly.
Yes.
Perfectly. Na watu hata watu wengine wanasemanga hakuna Mungu, lakini nataka nijiulize tu. Hii milima, mabonde, hizi rivers, hizi lakes, ni nani mwenye ako na uwezo? Ni nani mwenye ako na uwezo wa kuumba hizo vitu? Hakuna mtu mwingine isipokuwa ni Mungu tu peke yake.
Amen.
Na Mungu aliziumba perfectly in a way that hazitudhuru sisi binadamu.
Yes. Yes.
Utapata huu mlima umekaa hapo miaka na miaka.
Yes.
Haujawahi ona huu mlima umeteremka, Ama umeanguka ukalalia binadamu?
Mm.
No.
Yes.
So kupitia kwa uumbaji wa Mungu, sisi kama binadamu tunafaa kujua kwamba kweli Mungu yupo.
Amen.
Na hata sisi wenyewe Mungu mwenyewe alituumba.
Yes.
Na alituumba perfectly.
Amen.
Kina mama zetu na kina dada zetu, Mungu alituumba perfectly.
Amen.
Na ndio maana nilimwambia wangu usizidishe hata kidogo.
Yes.
Usijipake sijui ma makeup.
Amen.
Sisemi kwamba kujipaka makeup ni vibaya. Msinielewe vibaya. Lakini ni vile tu mimi mwenyewe nilisema sitaki.
Amen. Yes.
Kwa sababu gani? Nilimpenda vile alivyo.
Amen.
Na yeye mwenyewe naye akanipenda hivi nilivyo.
Amen.
Angeniambia nikate hii kitambi, sijui ningekata wapi. Lakini yeye pia naye akanipenda vile nilivyo.
Amen.
Kwa hivyo katika huu uumbaji, ndio maana nasema hivi.
Yes.
Kwa wale wenye mnajiona mpaka mnaenda mnaangalia kwa kioo, mnajiona sisi, ai Mungu hapana. Wewe Mungu amekuumba vizuri. Ametuumba vizuri. Unajua juzi nilikuwa naangalia kwa television, kuna mama mmoja alienda akaenda, I think alikuwa anajaribu kujirembesha zaidi. Sijui kama mliona hiyo. Akawa sijui anataka sijui ni tumbo afanye vipi. Unfortunately huyu mama alikufa.
Amen.
Kwa nini basi unataka kujifanya hivyo? Na Mungu tayari vile alivyokuumba uko sawa. Uwe mrefu.
Yes.
Hata wao wanadada wetu hawa wasichana wetu, haina haja ujifanye sijui nini ndio upate bwana.
Amen.
Mungu amekuumbia na atakupatia bwanako hapa hapa.
Amen.
Atakupatia tu yule mwenye perfectly mmematch.
Yes. Amen.
Inaitwanga perfect match.
Amen.
So haina haja ujiongeze, haina haja ujipunguze.
Yes.
Vile ulivyoumbwa Mungu anakupenda hivyo hivyo.
Amen.
Na ndio maana hata ukiomba yeye pia atakusikiliza vile vile ulivyo, kwa sababu jambo la kwanza ni yeye ndo aliyekuumba.
Yes. Amen.
Sasa wewe kwa nini unataka ujigeuze? Wengine sasa mnajigeuza ndio wanakuwa na viumbe vya ajabu ajabu. Huku ni kukubwa, huku ni kudogo. Kisigino kiko red, sijui kiko black. Vile vile ulivyo, Mungu hana haja.
Amen.
Vile vile Mungu alivyokuumba unapendeza hivyo hivyo. Haina haja. Muombe tu Mungu. Kama unahitaji Mungu, Mungu atakuja at the right time.
Amen.
Haina haja uongeze hivi na hivi na hivi. Sawa? So tunamjua Mungu kupitia uumbaji wake.
Amen.
Haya, pia pointi ya 6, kumjua Mungu kupitia utii na imani. Kumjua Mungu kupitia utii na imani. So ningependa tujue kupitia imani mwanzo. Kuna vitu viwili hapa. Kumjua Mungu kupitia utii na imani. So ningependa tuanze kujua kupitia imani. Ningependa unisomee Waibrania. No, nisomee Mithali 3 kuanzia 5 hadi 6.
Kitabu cha Mithali 3 Ziachane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Amen.
Amen.
So hiyo ni kujua Mungu kupitia imani yake.
Amen.
Wacha Mungu awe mbele na wewe nyuma. Lakini hii kazi ya kusema mimi isingekuwa mimi, mwanzo hilo kanisa kama isingekuwa mimi kutoa pesa halingekuwa. Hiyo Yerusalemu kama isingekuwa mimi kusimama haingekuwa. Nani alikwambia? Na hata unapofanya hivyo ndio unafanya makosa zaidi.
Amen.
Maana huyo Mungu ndo amekupatia hivyo, amekupatia wewe huo uwezo ili jina lake likaweze kutukuka.
Yes. Amen.
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio vinatufanya saa zingine nasema tu hapa. Hata ukaombewa mara ngapi,
Yes.
hata ukafungiwa maombi ya siku sijui ni 40, siku 30, hauwezi. Kwa sababu gani? Ndani yako kumebeba majivuno ndani yako, na Mungu huwa hapendi hiyo nafasi hiyo. Hapendi nafasi hiyo. Anapenda mwanzo yeye mwenyewe atukuzwe, ajitukuze maishani mwetu sisi, eh?
Yes. Amen.
Na ndio maana sasa yeye akubariki wewe.
Amen.
Lakini ukiondoa hiyo sehemu tu ya yeye kuwa mimi ni Mungu, kama isingekuwa hivi ni Mungu,
Yes.
hapo ndo hatupati baraka kabisa.
Amen.
Na tutazitafuta kweli, lakini kwa hicho kipengee cha kuwa Mungu hatutaki kumtukuza yeye, kwamba ni Mungu, kama isingekuwa wewe nisingekuwa na hawa watoto, kama isingekuwa wewe nisingekuwa na haka kabiashara kako, kama isingekuwa wewe nisingekuwa na hii kazi, kama isingekuwa wewe nisingekuwa na huyu mke wangu, kama isingekuwa wewe nisingekuwa na huyu bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Mm. Amen.
Hicho kipengee tu cha kumtukuza yeye katika maisha yako ndio kinakufanya mpaka unakosa baraka.
Amen.
Kwa sababu Mungu nimesema hapa anataka tu wewe umpatie nafasi, umpatie nafasi yake katika maisha yako.
Yes. Amen.
Ukimpatia nafasi yake tu katika maisha yako, utajiona unabarikiwa.
Yes.
Asubuhi unapoamka, muombe yeye, mwambie Mungu, ninashukuru umeniamsha vyema. Mpatie nafasi kutoka asubuhi, mpatie nafasi na umwambie Mungu, niongoze sasa.
Amen.
Watu wengi tunasahau hiyo. Tunasema kama isingekuwa bidii zangu mimi isingekuwa hivi. Nani aliyekwambia?
Amen. Amen.
Nani aliyekwambia?
Amen.
Eh? Ni Mungu mwenyewe ndo ameruhusu. Na ndio maana hata ukiona mwenzako pale ni maskini, hana chochote, eh? Usianze kumsimanga, kwa sababu vile vile alivyo yule ni Mungu pia naye ameruhusu iwe hivyo.
Amen.
Na hivyo hivyo venye yeye ako, anaweza tolewa yeye huko apewe hicho chako wewe, wewe urudi pale pale.
Amen. Yes.
Unajua kuna watu wengine wanaonanga wenzao hata kanisani, unasikia mtu anasema basi yule naye kazi yake ni kuja na nguo moja tu, hageuzi nguo, basi nguo ni hiyo hiyo. Patie mwenzako, na usimpatie tu kwa kuwa tu unampatia alafu uende useme ile nguo amevaa ile nilimpatia mimi.
Amen. Yes. Amen.
Utabarikiwa. Msaidie na iwe imetokana kutoka hapo, mwachie tu Mungu.
Amen.
So hizo vitu vidogo vidogo hivi nimesema pale, unaona kile kifungu pale, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Tuendelee. Usiwe na hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. So ndio nimesema mpatie Mungu nafasi katika maisha yako yote, kwa vitu vyote ulivyo navyo, whether ni mke, whether ni mtoto, whether ni nani, mpatie Mungu nafasi yake, na yeye mwenyewe atajitukuza maishani mwako.
Amen.
Lakini wakati unaposema wewe ndo ni wewe, kila kitu umefanya wewe, Mungu anajitoa hapo.
Amen.
Kumjua Mungu kupitia utii. Nimesema hiyo ya kwanza ilikuwa ni kupitia imani, then ya pili ni kupitia utii. Nisomee Yohana, no, nisomee Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 1 hadi 2.
Umwangalie yeye
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutuza juu ya mataifa yote duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen. Amen.
So tumeambiwa hapo kupitia utii. So tutamjuaje Mungu? Kupitia kutii na kulitii neno lake. So nimesema kuna vipengele kidogo kidogo vinatupita hapo, kwa ndio unaona tuna struggle. Kwa sababu hata hii kipengele ya kutii ni kubwa sana. Kumtii Mungu na kumtii Mungu kupitia yale matendo tunayofanya. Kumtii Mungu saa zingine unaweza pata hata hapa kupitia kwa Baba Emmanuel. Ukianza kumtii yeye kama mtumishi wa Mungu, haumtii yeye kama yeye, unamtii Mungu. Akikukaripia kubali, kwa sababu si yeye, ni Mungu ndo anamtumia.
Yes. Amen.
So tutajuaje neno la Mungu? Tutamjuaje huyu Mungu? Ni kupitia kutii. Kila neno linalosemwa hapa mbele liko na pumzi, na hilo neno likiwa na pumzi, tutaendeleaje?
Yes.
Kwa kulitii. Yeyote anayesimama pale madhabahuni akiongea, si yeye ameongea, ni Mungu.
Amen.
So hata mimi mwenye nimesimama hivi, mimi ni mfano wa Mungu.
Yes. Amen.
Yote ambayo nimeongea hapa mkayatii, sababu mimi sasa naweza sema sasa mimi ni Mungu.
Yes. Amen.
Ni Mungu, lakini nimevaa nguo zingine mpya.
Yes. Amen.
Leo mnaniona ninang'ara,
Amen.
si ndio? Si leo mnaniona ninang'ara, lakini si mimi, ni Mungu.
Amen. Amen.
So tutamjua huyu Mungu kupitia kutii. Nataka tuende moja kwa moja mpaka faida za kumjua Mungu. Naona wakati unaenda, so nilikuwa nataka niendelee. So faida za kumjua Mungu. Kumjua Mungu kuna faida nyingi kwa maisha ya mtu, kiroho, kimwili na kihisia. So point ya kwanza, faida ya kwanza kumjua Mungu ni kupata uzima wa milele.
Amen.
Yesu alisema kumjua Mungu ni njia ya kupata uzima wa milele. Yohana 17:3.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari mdogo wa 3. Maandiko yanasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen.
So kumjua Mungu, nimesema point ya kwanza faida yake ni kupata uzima wa milele. Point number 2, amani ya kweli. Mungu huleta amani kwa wale wanaomjua na kumtumaini. Isaya 26 mlango wa 3, mstari wa 3.
Kitabu cha Isaya mlango wa 26 mstari mdogo wa 3. Tasoma maandiko yanasema hivi: utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Amen.
So kwa wale ambao hawana amani, unakuja kanisani lakini hamna amani, kumjua Mungu itakupatia amani.
Amen.
Ukilitafakari neno la Mungu na kulisoma kwa kila wakati, neno hilo litakupatia amani.
Yes. Yes. Amen.
Kuanzia leo, kama ndoa yako haina amani, mjue huyu Mungu.
Amen.
Kwa maisha yako kama huna amani, mjue huyu Mungu.
Amen.
Na kutoka leo nakuombea kibali hicho, upate amani.
Amen.
But amani, imesemekana kwamba amani inapatikana kwa kumjua Mungu.
Amen.
So wakati unapotafakari neno la Mungu, wakati unaomba, Mungu atakupatia amani. Inaweza isitendeke leo, inaweza isitendeke kesho, lakini hatimaye huyu Mungu wa kweli atakutimizia na atakupatia hoja ya maisha yako.
Amen.
Point number 3.
Nguvu na faraja katika maisha. Nguvu na faraja katika maisha. Wale wanaomjua Mungu hupata nguvu na hawachoki. Isaya 40 mlango ule wa 31.
Kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari mdogo 31, maandiko yanasema hivi: bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen.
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 So kumjua Mungu inakupatia nguvu na pia inakupatia faraja katika maisha.
Amen.
Faraja ya mwanadamu si faraja tu ya nini, lakini faraja ya kweli ni ile ya kutokana kwa Mungu.
Amen.
So ukimjua Mungu, Mungu atakupatia faraja na pia atakupatia nguvu.
Amen.
Kila siku utakuwa unatiwa nguvu, unapatiwa nguvu mpya on daily basis. Lakini haya yote hayawezi kutendeka bila wewe, ni mpaka umjue Mungu.
Amen.
Point number 4, kusamehe dhambi na kuwa huru.
Yes.
Faida za kumjua Mungu: kusamehe dhambi na kuwa huru. Kumjua Mungu kupitia Yesu Kristo huleta msamaha wa dhambi na kuwa huru. Yohana wa kwanza mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza kifungu kile cha kwanza mstari wa 9.
Yeye ni mwaminifu na kwa kadri hata, nitarudia, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Amen.
Amen.
So wakati tunapomjua Mungu atatupatia msamaha wa dhambi na kuwa huru. Na si kwamba tuwe huru tu, bali tuwe huru kikamilifu. Point number 5, kushinda majaribu na shetani. Kushinda majaribu na shetani. Kumjua Mungu huleta uwezo wa kushinda dhambi na majaribu. Yakobo 4 mstari.
Shetani naye atawakimbia. Amen.
Amen. Nowadays imekuwa very challenging. Hauwezi kutofautisha kati ya Mkristo na ule mtu wa kule nje.
Amen.
Ni kwa sababu nimesema pale mbeleni, matendo yetu sisi wenyewe ndio yanatufanya mpaka tunakuwa tofauti sana. So kumshinda huyu shetani, tunamshinda nini? Tunamshinda vipi? Nimesema wakati unapojikita kwa maombi, wakati unapojikita kwa kulitafakari neno la Mungu, then huyu shetani hatakuwa na nafasi katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Utakuwa unaweza kumshinda na hatakuwa na any nguvu katika maisha yako.
Amen.
But ni kupitia kufanya nini? Ni kupitia kulitafakari neno la Mungu,
Yes.
kulitafakari neno la Mungu kuanzia asubuhi hadi jioni. Hata tukiwa kazini, wacha maisha yetu yaweze kuwa maisha ya kumtafakari Mungu.
Amen. Amen.
Si kwamba ati kila masaa ukue kwa Bible, no.
Yes.
Matendo yako, mienendo yako, wacha idhihirishe Yesu ndani ya maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuongea kwako, wacha kudhihirishe Yesu maishani mwako.
Yes. Amen.
Saa zingine hata tunaweza kuwa pale uko pale kazini, lakini wewe ndio mchochezi wa mwanzo na mwisho. Hakuna hata incha ya kuonyesha.
Yes.